Ya kwamba manufaa yako mimi nikitukua mtanga wa makaburini. Na pana athari chungu mzima na visa dhaifu na visa ambavyo vimewekwa kabisa, ambapo hapa nitawapigia tu mifano mitatu ya athari ambazo zimesinangwa kuhusiana na watu kuongozwa katika ibada ya makaburi biidhnillahi lkarim baada jalsati listirah. Barakallahu li wa lakum bilqurani lkarim wa nafani wa iyyakum bilayati wadhikri lhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum wa lisairi lmuslimin walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Ikhwatal iman, athari ya kwanza sikiliza, ni athari ya Malik ad-Dari, ambao Malik ad-Dar alikuwa ni kana khazina Umar, alikuwa ni mweka khazina wa Umar radhiallahu anhu. Asema asaba nnasa qahtun fi zamani Umar, watu walifikiwa na ukame katika zama za Umar. Fajaa rajulun ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mwanamume mmoja kwenye kabri la Mtume. Faqala, akasema ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, istasqi li ummatika, kama kwamba waombe, muombe Mola wako awateremshie mvua umma wako. Fa innahum kad halaku, hakika wameangamia. Aliposema hivyo, fautiya rajulu fil manami, huu mtu akajiliwa kwenye usingizi. Faqila lahu, kukasemwa iti Umar, anaenda kwa Umar. Sasa kama kwamba kwa Mtume alimwamrisha akamwambia anaenda kwa nani? Nenda kwa Umar. Ni athar imesinangwa hiyo, ili watu tu wende makaburini kwa milolongo. Athari ya kwanza. Athari ya pili ni athari ya Abil Jauza Aus bin Abdillahi, asema qahata ahla almadinati qahtan shadidan, walipatikana na ukame watu wa Madina, tena ukame mkubwa sana. Fashakau ila Aishata, wakenda wakamshtakia Aisha. Walipomshtakia Aisha, faqalat Aisha, akasema undhuru ila qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, litazameni kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti Aisha aseme maneno kama haya. Aisha huyu alosema laula dhaka laburiza alaysa kadhalik kabruhu, ati hivi sasa amegeuka. Watu walipokwenda kumshtakia ukame wakawambia litazame kaburi la Mtume. Fajalu minhu kawan ila samai, kisha mujalie tu kana mufanyeje kawa hadha athaqab, ni kamba mutimbe kidogo, mutoboe tundu ielekee mbinguni kwenye ile kabri ya Mtume. Hata la yakuna bainahu wa baina samai saqaf, mpaka isiwe kati ya baina ya kaburi na baina ya mbingu sakaf, kuna kizuizi chochote. Kwa hivyo mutoboe kidogo. Basi fafaalu, wakafanya hivyo. Famutirna mataran, basema tukanyeshewa mvua nyingi. Hatta nabata alushbu, mpaka manyasi yakatoka vizuri. Wasaminatil iblu, ngamia wakanona kweli kweli. Hatta tafattakat minashaham, mpaka wakawa hupasuka pasuka kwa mafuta. Fasummiya amul fathi, mwaka huo ukaitwa mwaka wa ngamia kupasuka pasuka. Kwa kuwa nini? Ilisibu mtu kwenda kwenye kabri la nani? La Mtume. Athari mbovu. Athari ya mwisho ni ya Ali ibn Maimun, asema sami'tu Shafi'ia, nimemsikia Shafi yaqul inni la atabaraku bi Abi Hanifa, mimi natukua baraka kwa Abi Hanifa. Wa ajiu ila qabrihi, nenda kwenye kaburi lake, fi kulli yaumin, katika kila siku, yani zairan, naenda kumzuru Abi Hanifa. Fa idha aradat liya haja, haja ikinitokezea, sallaitu rak'ataini, huswali rakaa mbili. Wajitu ila kabrihi, kisha nikaja kwenye kabri lake. Wasaaltu llaha taala alhajata indahu, kisha nikamuomba Mungu haja mbele ya kaburi la Abi Hanifa. Fama tabudu anni hatta tuqda, halivi mbali kwangu mimi mpaka hukidhiwa ile haja ninayoitaka. Zote ni athari tatu mbovu zilizosinangwa tu ili watu wapate kuelekea kwenye kuabudu makaburi. Suala langu linalofuata ni hili, na mulitie akilini sana.
Kwa sababu hata kunuti naweza kusema kwamba kuwa zimezidi sana, lakini nawaambieni ya kuwa kunuti haziwezi kuchupa, hamwezi kuchukunutia kwa kuchuapiza na maapizo akachupacha. Eleweni vizuri sana, hii nikufunga hutuba yangu. Kwa nini? Kwa sababu utaniapiza vipi kwa jambo la sawa kisha Mungu akutakabalie dua yako? Mimi nasema mwabudu makaburi na natoa dalili, na si haki sisi kufanya hivyo. Sasa na suala ni hili, kwa nini ziara kwa makaburi matatu maarufu sana kwenye pwani yetu hii? Hebu jiulizeni sana, si ufidhuli jamani. Kwa nini ziara sana ni makaburi ya Amu?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Kwa nini ziara sana kaburi la Mamburui? Kwa nini ziara sana ni Mackinnon Road?
Wanasafiri kutoka mbali wakija hapa, mfano Mombasa, Nairobi, Kisumu.
Mbali sana, mbali na hata Kenya. Watu wanakuja hata kutoka Ulaya kutembelea, sababu ni wali mkubwa ambaye ana sifa kila pembe.
Ah,
Na pia ni kwamba hapa cha ajabu kwamba hii ni ziara, yeye ni shekhe, ni Muislamu na wanaangaliwa Kiislamu, lakini huja hata watu ambao si Waislamu pia wakuja kuzuru.
Wakaja wakamzuru yeye.
Huja kuzuru pia, huja Baniani, Kalasinga, soko na dini. Wanamwomba Mwenyezi Mungu kwa tawasul kwake, kwa baraka zake wanapata wanataka baraka yake
Na mambo
Baraka.
jivu ya hapa
wataka baraka ya nini mama? Ya ud, ya
udi, yani ni jivu ile udi ambayo imechomeka, ile jivu lake
Jivu ya
lile jivu lake.
na ule ubani yani.
Sasa watarajia ukichukua hili jivu utalipeleka wapi ama utalifanyia nini?
kama mtu mgonjwa vile roho yake anakuchukua roho yako kama mzuri utapata na afya, na kama roho yako mbaya hawezi kupata afya.
Aha. Aha. Aha.
Na pia unachanganya na maji unaogea kwa
Naogea.
Pengine
baraka za
hili jivu lenyewe baada ya kutumia yani na maji kuogea, ni kitu gani kingine ambao unaweza ukafanyia?
Yategemea, unajua sasa kwa vile watu hapa wanakuja na wana itikadi tofauti tofauti.
Ya tofauti.
Wengine wanaweza, wengine hata wanakoroga na maji wanakunywa, wengine kama pengine kuna mahali unagusa hivyo anajipaka.
Ingine naoga na mimi kama mgonjwa
Sasa tu ile imani yako ndio inakusaidia.
vile ya imani yako sinaona hata kama maji
Sasa wewe ndio ulikuwa mlinzi wa hapa ambaye waangalia kila kitu ama?
Kwa sasa mtu ana nafasi pengine hakuenda kazi.
baraka ya Sharif Saleh.